Hello guys, hope mpo salama popote mlipo. Leo nataka niwaelezee kidogo tu kuhusu ile Sarasekiel Rehab ndio muweze kuelewa kidogo, kwa sababu watu wako na maswali, wengine wamejaa inbox, sijui niwaelezeje, lakini nataka niwaelezee kidogo kwa sababu kuna wengi wanauliza kama ni free ama unalipa. Kusema ukweli, iwezi kuwa free aje? Hmm? Haiwezi kuwa free kwa sababu pale ukienda pale, kwanza daktari anakujanga anakupima aone kama uko na shida yoyote, umeafektiwa kiasi na toshana aje, ndio aweze yani ndio huyo mgonjwa aweze akatibiwa. Kwa hivyo lazima kama ameafektiwa either liver, vitu kama hizo, mnaelewa maneno ya pombe ama hizi drugs zingine hizo zote. So lazima kama ako na shida yoyote, kwanza anapelekanga hospitali, maybe alazwe ama aendelee na matibabu ya daktari kwanza. From there ndio anaenda pale, anaanza sasa kutibiwa hii ya nini, kutibiwa sasa hiyo kitu ndio imuondoke. Bado ni dawa. Mfanyikazi mwenye ako pale anampikia huyo chef mwenye mnaona pale, huku niliwaonyesha kila kitu, anahitaji kulipwa. Chakula yenye anapika inahitaji kununuliwa. Haya, huyo huyo counselor anafaa kumfanyia counseling, anahitaji kulipwa. Mtu wa kufanya usafi, maybe kumfulia nguo ama kuosha hiyo nyumba, anahitaji kulipwa. Maji, yani everything inahitaji pesa. Sasa kusema ukweli, haiwezi ikafanywa free aje? Ingekuwa inafanywa free basi serikali ya Kenya ingekuwa inaleta hizo vitu free of charge. Wapi? Hata sasa tunaambiwa ati sijui government school ni free. Wapi? Unaenda unalipia. Hakuna kitu unaweza ukapata free. Na ukisikia kitu ni ya bure, basi haiwezi ikakusaidia. Itakuwa ya free na hata utaenda pale ukae free na utoke tena free, na hakuna usaidizi utakuwa umepata pale. Kwa sababu hata ukilinganisha public hospital na ulinganishe private, utaona tofauti kubwa sana. So pale unaenda unalipia, na wenye wako na maswali zaidi, wale watu wenye wako na maswali zaidi, kuna namba nimepini hapo, hata kwa hiyo video ndani bado video yenye nimefanya nyuma iko na hizo namba. Hata leo nitapini hapo chini namba mtazipata. Unaweza ukapiga simu pale, na kama unaogopa kupiga basi mimi nipigie. Enda hapo kwa account yangu hapo, chukua namba yangu nipigie, ama uingie kwa WhatsApp, maybe utume message ama uandike kwa SMS, ndio niweze nikaelewa unatakaje, unataka usaidiwe aje. Bei nao mtambageni bei, hakuna shinda hapo. Mtu anatokanga anasema niko na hii kiwango fulani na mimi nahitaji usaidizi na toshana hivi, tunaelewa. Kwanza wale wako pale, especially huyo counselor ni mtu anaelewa sana, kwa sababu ametoka kwa hizi vitu, alikuwa mbaya sana kwa hizi vitu, na unaona sasa yeye anafanyia wengine counseling, so anaelewa sana. Hata mwenye hiyo nini, hata yani director wao bado anaelewa, wote wanaelewa pale wako, hata kusaidia watu sana watoke kwa hii jambo, cause mtoto akiwa mlevi, kusema ukweli, ama mtu wa kwenu ama bwana yako ama mtu yeyote, unajua ulevi inajichanganyanga na ukora, uongo, yani hakuna kitu, yani hiyo ukora sijui inatokanga wapi. Napata mtu anauza mpaka nguo zenye amevaa, hauwezi ukamwamini tena. Heshima iwezi ikapatikana. Heshima itatoka wapi? Heshima iwezi ikapatikana kwa sababu sasa hiyo tabia unaona kama heshima itatokea saidi gani? Ye mwenyewe ni mtu kusema I respect you. Yani hiyo tu ndio, yani hao walevi hauwezi tamani. Mtoto wako ndio huyo akiwa mlevi anaanza kupigana. Akipigana anawekwa ndani. Akiwekwa ndani unatumia pesa, unamtoa. Ndio huyo tena anakuja, anaingia tena, anafanya tena vitu zingine, anawekwa tena ndani.
Na hata kama hatawekwa ndani, unapata wamepigana, umempeleka hospitali. So ukitaka kuhesabu kwa zile pesa huyo mtoto anaweza kuwa ametumia, hata si mtoto tu, hata kama ni bwana yako ama relative ama mtu yeyote. Ukitaka kujua, unaweza ukahesabu hata kwa mwaka mmoja peke yake, uone huyo mtu atakuwa ameharibu pesa inatoshanaje. Anakuwa ameharibu pesa mingi sana. Mimi sitaongelelea mtu mwingine, kuna my brother, our last born. Nikalewa ile mbaya. Hata mimi nataka kumpeleka huko kwa sababu sasa imekuwa too much. Mara amegongana, ameng'oa mtu meno, mara sijui amefanya nini. Na unajua damu ni nzito kuliko maji. Lazima huyu mtu mshughulikie. Ile huruma bado uko nayo. Hata akifanya makosa inatoshana aje. Nakwambia hata urukaruke useme saa hii sitaongea, nitanyamaza. Wapi? Hautalala. Kwa sababu ni damu yenu. Hiyo kitu inakuuma. Hauwezi muachilia uone anapata shida, hauwezi ukamwachilia. Lazima huyu mtu ukae na yeye atibiwe vizuri. Yani unataka yani akuwe tu mtu mzuri. Unajaribu kumwambia achana na pombe, sijui nini, hizi vitu zitakuharibu. Unasikia wengine wanasema hata nikikufa Mungu haangaliangi nini? Mungu haangaliangi maini, anaangalia roho. Jameni. Ukikufa watu wenu wanalia. Watu wanafeel vibaya sana kupoteza mtu wao. Kwa hivyo sasa ni vizuri sana, yani tujikaze. Kama mimi mwenyewe niko na hilo jukumu sasa hivi, niko kwa situation nyingine, lakini itabidi nijikaze ama nijipange nijue vile nitafanya, kwa sababu kama anaweza kuwa mtu mzuri kama wenye niliona pale wakitoa testimony, inaweza kuwa kitu ya muhimu sana. Nao watu unaonanga wako, yani ni wale watu, yani wale watu werevu kabisa, wale watu wanakuanga na kipawa, yani wale watu wanakuanga maybe na talent, ndio wanakuanga walevi wa mwisho kabisa. Na sijui shetani anaingilianga wapi, yani ndio anaharibu kila kitu. Yani mtu ni pombe, akope madeni ni pombe, pesa yani apeane yote, mpaka simu, mpaka nguo, alafu aende vitu za nyumba, kama alikuwa na TV apeane, kama alikuwa na kitu kingine kwa nyumba auze, alafu sasa aanze kuchapa wazazi, madada zake. Kama kuna dada yenu alirudi na mtoto nyumbani, maybe vitu kama hizo, matusi ndio hiyo, majirani na kuchapa watu ovyo ovyo, yani furugu tu, pombe. Yani mtu akishakuwa mlevi, yani kazi yake ni kupigana, kazi yake ni, yani ni fujo, ukora, matusi, yani kila kitu. So hata kitu kifanyika hakuna mtu anaweza kuambia, atakwambia ukiwa nani? Unaambiwa na hata kama ni meeting iko nyumbani, huwezi ukaambiwa, utakuja uanze kupigana pale. So itabidi usiambiwe chochote kuhusu hilo jambo. Itabidi unyamaze, yani wakunyamazie, wasikuambie chochote. Sasa unakuwa mtu bure kabisa, bure kabisa. So pale ni wengi sana nimeona wameenda pale na wametoka wakiwa watu wazima. Unapata mtu alikuwa kwa kazi kubwa lakini amekuwa mlevi, haimsaidii hata kidogo. Amekuwa mlevi mpaka, yani, ameondokea, yani, ile kitu ingemsaidia. So ameingia kwa ulevi. Lakini akishapona, akishapona anasaidika. Anasaidia familia yake, anasaidia hata watu wengine. Na kama pia kunaweza kuwa na masponsa wale wa kusaidia watu pia. Kuna wazazi wengi sana wanalia huku nje. Maybe ndugu yako ama mtoto wako ama bwana yako. Kama kuna sponsor pia anaweza akasaidia pia. Ni vizuri pia wasaidie kwa sababu wengi wanatamani wapeleke lakini hawana ile uwezo. Pale nao haiwezi ikafanywa free kwa sababu nani atakaa pale afanye kazi ya bure? Yaani halipwi. Yeye atakula nini? Familia yake itakula aje? Vitu zingine haziwezi. Vitu zingine haziwezi. Kwa sababu hata ukijaribu kuangalia, haziwezi. Lazima ulipie. Huwezi kuwa unataka kwenda Nairobi town na ndio ufanye shughuli zako na ufanye ukiwa yani Ukiwa yani hujachoka ufikishwe na gari pale, lazima ulipie. So hakuna kitu yenye inaweza ikafanyika free, lazima ulipie. Kwa si hata wao wanahitaji kulipa kila kitu pale. Kwa si hata kama ni mzazi wako atakufanyia free aje, lazima aende kwa duka anunue unga akuje apike ndio uweze kukula. Kama ni moto anunue, na kama anunui moto basi aende atafute kuni ndio akuje atengeneze. So kila kitu lazima itumie pesa. So wale wenye wanauliza pale wako na hiyo maswali pia, si free, si bure. Pale lazima ulipie, na ni watu wengi sana wametoka pale wakiwa wazima. Ni vizuri mjitahidi kama kuna mtu wenu maybe asaidike, kwa sababu akisaidika hata utafurahia. Zile pesa mnaambiango fulani amefanya kitu mbaya, tuchangeni, kama utoe 20,000 mwingine atoe 20 ndio asaidiwe. Toeni hizo 20 ama kumi kumi, muende pale mumulipie akuwe mtu mzima. Na kama atakuwa mtu mzuri basi itamsaidia, atasaidia familia yake na ataendelea na maisha mazuri. Hakuna mtu anaweza furahia hiyo ulevi. Hata ukiangalia familia zingine, kuna familia zinakuanga yaani watu ni walevi walevi, yaani familia yote watu wamekuwa walevi, yenye hata haiwezi ikasaidia, Wote. Yaani inakuanga picha mbaya sana, kwa sababu hata kitu ikitokea kitu yenye iko serious, wao waona kama iko serious. Hata wakienda kama mtu, yani kama ni kwa matanga, unaona ndio wao wanaanza kupigana, ndio hiyo wanaitisha pombe mpaka kwa matanga. Yani ni vitu mingi sana zinafanyika pale zenye haziwezi kasaidia mtu yeyote. So mi ningeomba hivi. Ningeomba hivi, kwa sababu hao watu wanatumianga pesa sana wakifanya vitu mbaya. Ni vizuri pia utumie pesa yako asaidike, akuwe mtu mzuri, kwa sababu wengi wanajipata wako kwa hii situation maybe wakiwa high school, marafiki wamesababisha hii jambo, wafanyikazi, yani vitu ni mingi zile zinafanya hii jambo. Wengine wanasema ni stress. Sasa stress unakunywa sawa, lakini unaongezea wale wengine stress kuliko venye unajaribu kuona kama unaondokea. So vitu mingi kama hizo hazitasaidia. Ya muhimu pale ni watu wajitolee, wapeleke watoto wao pale waweze kusaidiwa. Kama unaogopa kuenda pale, chukua namba yangu hapo, nipigie simu, mi nitakupeleka, niko ready nikupeleke. Kama unaogopa kuongea sana, nitakusaidia kuongea penye nitaweza. Namba ziko hapo, utawapigia simu. Wale ni watu wana understand sana, watakuelewa na utawaelezea venye unataka ndio uweze kusaidia mtu wako, kwa sababu watu ni kusaidiana. Lakini hata kama ni kusaidiana, mtu anasaidiangwa mwenye anajisaidia. Huwezi panda kwa mti ukose kujishikilia, utaanguka. So itabidi utie bidii pia wewe, uonyeshe yaani uko na hiyo roho. Lazima yaani ujisaidie ndio uweze kusaidiwa. So mimi ningesema hivi, watu wajikakamue, watu wajitolee, watu wapeleke watoto wao pale wasaidiwe. Hope umesikia hiyo, kwa sababu nimeonelea hii jambo inasumbua watu wengi sana, wanaogopa kuulizia, vitu ni mingi pale. Na namba yangu iko pale, wenye wanauliza namba iko wapi, ya namba yangu iko pale. Namba zao nitapini hapo. Kwa hivyo kama unahitaji kujua zaidi, chukua namba uwapigie. Mimi nasema asanteni sana, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Thank you.